Spika wa Bunge la Uganda ametangaza ya kuwa Rais Museveni ameutia saini mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria. Spika Anita Among amesema Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametekeleza majukumu yake ya kikatiba kama ilivyoainishwa na ibara ya 91 kifungu cha 3 na kifungu A ya katiba. Ameidhinisha sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja, aliandika katika taarifa yake aliyoituma kwenda kwenye mtandao wa Twitter. Kama bunge la Uganda tumejibu kilio cha wananchi wetu, tumetunga sheria ili kulinda utakatifu wa familia kulingana na kifungu cha 31 cha katiba ya Uganda. Tumesimama kidete kutetea utamaduni wetu na matarajio ya watu wetu kulingana na malengo ya 19 na 24 ya malengo ya kitaifa na kanuni za maigizo ya sera ya serikali. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua yake thabiti kwa maslahi ya Uganda, aliandika Spika wa Uganda Anita Among amesema. Aliongeza kuwa kwa Mungu na nchi yangu daima tutasimamia na kuendeleza maslahi ya watu wa Uganda. Aliwashukuru wananchi wa Uganda kwa maombi na kutia moyo tulipotekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa ibara ya 1 na 79 ya katiba. Amewataka watekelezaji kutekeleza mamlaka waliopewa katika sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Je, muswada dhidi ya wapenzi wa jinsia moja unasemaje? Uhusiano wa jinsia moja umeharamishwa katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, lakini mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja unalenga kwenda mbali zaidi na kuwafanya watu kuwa wahalifu kwa msingi wa utambulisho wao wa kijinsia. A. Mtu anayepatikana na hatia ya kulenga au kusafirisha watoto kwa madhumuni ya kuwashirikisha katika vitendo vya wapenzi wa jinsia moja anakabiliwa na kifungo cha maisha jela. B. Watu binafsi au taasisi zinazounga mkono au kufadhili shughuli au mashirika ya haki za LGBT au kuchapisha, kutangaza na kusambaza nyenzo za fasihi za vyombo vya habari vinavyounga mkono wapenzi wa jinsia moja pia watakabiliwa na mashtaka na kufungwa gerezani. Chini ya sheria iliyopendekezwa, marafiki, familia na wanajamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano ya jinsia moja kwa mamlaka. Hayo ndiyo ambayo yametiwa saini na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuonyesha kwamba yuko serious na anachokifanya. Na hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa, ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.